Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ninaitwa Lazaro Innocent Marekani. Mimi ni shabiki wa timu ya Simba, naishi Tabora, kata ya Mbugani. Mimi ni mfanyabiashara wa viatu mtumba, napeleka maofisini kwa wateja wangu. Ilikuwa majuzi nimetoka kanisani, nikawa nakwenda saluni kushevu maeneo ya Chemchem, lakini nikapita sehemu fulani hivi Misalimini kwa uza viatu vya mtumba. Maeneo hayo ni sehemu ambayo pia huwa nachukulia biashara, kwa sababu huwa nauza viatu vya mtumba napelekea wateja wangu maofisini. Sasa nilipofika pale, nilifika maeneo ya watu ambao nafahamiana nao, ikabidi nikatamka kwamba KAGERA Sugar wamefanya yao, KAGERA Sugar. Nikawa nawapongeza KAGERA Sugar kwa sababu siku hiyo ni siku ya juzi ilicheza timu ya Yanga na KAGERA Sugar. Baada ya kutamka hivyo, nilishtukia nimepigwa na bwana mmoja hivi anaitwa Bakari muuza viatu ambaye ananifahamu na mimi namfahamu. Alinipiga na jiwe, na hisi ni jiwe au kitu chenye ncha kali alikuwa nacho mkononi, nafikiri kati ya jiwe au kitu chenye ncha kali kama funguo. Basi nikawa nimechanika, nikaomba msaada, bwana mmoja akanibeba, anaitwa Abasi. Walikuwa wameshaanza kunikimbia kabisa, naomba msaada, watu hawanijali, unanipata, kwa sababu jicho lilikuwa limechanika kabisa, linatoa maji na damu, linatoa maji na damu, nimeshatoa maji, nimetoa damu. Lakini baada ya hapo bwana mmoja anaitwa Abasi muuza viatu naye anifahamu, ikabidi anibebe kwenye baskeli yangu, akasema nikupeleke kwanza polisi ndio twende hospitali. Lakini wakati tunakwenda tumefika nyuma ya msikiti wa Jamatini, barabara ya Lani Polisi, kuna bwana mmoja naye mwenyewe ni mfanyabiashara viatu anaitwa Rajabu. Basi akawa kanibeba kwenye baskeli akawa kanibeba kwenye pikipiki bodaboda, yeye Abasi akarudi na baskeli yangu. Kwa hiyo kabidi kaenda polisi. Kufika polisi pale wakachukua maelezo kidogo kwa ajili ya kuongea PS3. Nimechukua PS3, basi ndio tukaenda hospitali. Kufika nikapewa huduma ya kwanza, nikachoma sindano. Baada ya hapo ikabidi nikaenda kliniki ya macho, nikaonana na daktari pale, akatoa huduma nyingine yeye akanifanyia usafi kidogo, halafu kwa sababu jicho lilikuwa limechanika kabisa linatoa maji na damu, kwa hiyo ikabidi anishone. Alivyonishona akasema hii hali sio nzuri sana, kwa hiyo nenda ulale wodini, wodi namba 4. Kwa hiyo nilipopewa kitanda nikaambiwa kesho yake wataangalia naendeleaje, kama hali haitakuwa nzuri basi itabidi waweze kushaurije. Basi kesho yake ambayo ilikuwa jana, nikapelekwa kliniki ya macho, nikaona daktari yule yule ambaye aliyenipa huduma, aliyenishona, akapima, hali ikawa ni ile ile, kwa sababu jicho halioni hata kidogo, hata nikichoma tochi, hata kiwasha tochi usoni sioni mwanga wote. Ikabidi akatuandikia referral kwa ajili ya kwenda hospitali nyingine. Kwa hiyo ametuandikia referral ya kwenda CCBRT Dar es Salaam. Kwa ndio tuko njiani hapa tunakaribia kufika.
Ungepata nafasi ya kuonana na uongozi wa timu ya Simba ama Mohamed Dewji au msemaji wake Haji Sunday Manara, ungemwambia nini?
Binafsi kwanza ningeomba msaada. Kwanza ningemwomba msaada kwa sababu mimi ni ndugu yake kitimu, ni ndugu wa timu moja. Ningemwomba msaada ili aweze kunisaidia kuweza kuleta hali nzuri katika jicho langu, niweze kuona kwa vyovyote vile na kuweza kusaidiwa kisheria zaidi. Of course mimi pesa kama pesa, sina pesa kuweza kujitosheleza mimi kuweza kufanya matibabu kwa kujitegemea mimi mwenyewe.